Ewe binti unayenisikiliza na unasikiliza simulizi hii, naomba tu nikuulize swali. Hivi umewahi kupendwa na bwana harusi? Yaani jamaa yuko kanisani na anafunga ndoa, ila hageuzi jicho. Yaani ni hivi, moyo wake, macho na akili zake bwana harusi zote zipo kwako. Na ukicheki wewe ni mgeni, yaani mgeni mwalikwa tu. Tena ulikwenda harusini kwa ajili ya kazi tu, ila sasa ndo amekutana na hicho kitu. Yaani bwana harusi habandui jicho lake kwako. Oh my Lord, I wonder. Hivi kumbe inawezekana eh? Oh, kweli. Wonders shall never end. Yaani ndo hichi kitu. Guys, hii ni simulizi mpya kabisa inakwenda kwa jina la Amara. Jamaa, I say. Yaani jamaa akiwa kanisani akifunga ndoa amechanganyikiwa kabisa alipomwona binti Amara. Huyu binti Amara ana nini ndani yake? Ana kitu gani hasa ambacho ni very very special? Basi nikukaribishe tu uweze kusikiliza simulizi hii ya binti Amara, tujue nini kilijiri, pengine ukawa na la kuokota, ukajifunza lolote lile katika maisha haya ambayo tuko nayo. Naitwa Trishi na hii ni La Vida Center. Karibu. Sasa hapo ndo nikajua kuwa kumbe unaweza kukaa kwenye ndoa na mtu ambaye sio mpango wa Mungu kuwa naye. Yaani mnaishi pamoja, lakini at the end of the day lazima mje kuachana tu. Kumbe mnaweza kudhani mnapendana, ila ikawa hamna kitu. Kila mtu ana mtu wake ambaye yuko sehemu fulani huko. Oya, ni maajabu haya. Nilikuwa siamini kabisa haya mambo, ila iliponitokea live mbele ya macho yangu ndo nikaamini hii kitu aisee. Mimi na rafiki zangu wawili tulipomaliza chuo na kukosa kazi, tukaamua kwenda chuo cha muziki. Tukajifunza muziki na kuimba toka mafundi vibaya mno. Njaa inakufunza mambo mengi sana. Cha msingi utoboe. Si ndio hivyo wanangu eh? Ila mimi ndo nikawa fundi, yani fundi la mafundi. Sisi hao tukaamua kuanzisha bendi yetu wenyewe sisi watatu. Tukajiita Cutest Classic Band. Yaani tukawa ikifika jioni tunabeba vyombo vyetu vya muziki, tunakwenda sehemu yenye movement kubwa ya watu, tunafanya setup, tunaanza kuimba. Basi ukipita hilo eneo utaona watu wengi wamekusanyika, ujue ni sisi tunakinukisha. Oh my God. Nyimbo laini za mapenzi ndio ilikuwa mambo zetu. Watu wenye maumivu ya mapenzi, yaani ni walikuwa ni wanajaa pale hatari. Yaani mtu kaacha huko anakuja kwetu na kiti anakaa kabisa. Tukiimba unakuta mtu ni analeswa ni anafuta machozi. Watu wanalia vidudu jamani. Wai lakini acha hiyo. Kondoo tafuta kondoo. Nyingine mbona kikondoo zipo nyingi sana hapa nchini. Ah, sio nchini tu. Mpaka nje ya nchi makomando, yani makondoo kibao yamejaa. Unalia nini sasa ibo? Wewe unaililia makondoo wanaume. Guys, nini hasira ete? Sasa unakuta mpaka tunaondoka, mtu naye ndo huyo anabeba kiti chake naye anaondoka. Mapenzi yanatesa watu guys. You know that. Basi hiyo jioni watu wanaturushia mahela kama yote. Unakuta tumeondoka na 400,000 hadi 5 per night. Oya. Nilikuwa naipenda kazi ile vibaya mno. Kufanya kazi ya passion yako ni raha sana. Inakuwa yani unakuwa committed sana na unafanya kwa moyo wako wote. Yaani kama mimi hapa binti wa Malavida Madam Trish ninavyofanya hivi simulizi. Yaani na enjoy, very very enjoying. Ah, I love stories. Lakini Amara yeye anasema I love music. I love singing. Sasa bwana, mara nyingi wakati tukiimba kila sehemu kuna jamaa mmoja alikuwa very smart, amazing and a classic one. Alikuwa akija na gari yake kali pale mida ya saa 1 jioni. Jamaa alikuwa ndani ya casual but alikuwa yaani akipendeza vibaya mno. Jamaa akifika anatoa kiti, yaani vile viti vya kukunja, Anakaa nyuma kabisa, anaanza kutusikiliza kwa makini mkubwa sana. Yaani jamaa hakuwahi kukosa event yote ile tulipokuwa, mpaka ikawa akichelewa tunaulizana, where is this guy? Where is the guy? Tulishamzoea. Mjamaa alikuwa akiguswa sana, anakuja kututunza na dola ise. Tulikuwa tunampenda vibaya mno. Kwani kuna mtu anashukia dola? Oho. Ikawa ndo daily routine yake. Ikawa ndo daily routine. Kila jamaa akija tunapiga vile vibao vikali vikali tu. Jamaa anakuja na madoa anatumwagia. Sasa siku moja hivi tukiwa location, jamaa alikuja pia. Tulipomaliza kuimba tu akaja na kutupa hai kwa mara ya kwanza. Hello cutest. Hello Mr. Handsome, alisema Minyi, yani rafiki yangu. Aliacha smile pana. Naomba tu niwaambie kwamba you are the best girls. Yaani mnajua halafu mnajua tena. Asante sana jamani, mhandsome. Minyi akasema, huyu Minyi anaonekana ni au basi. Na kwa kusema hayo, naomba niwape rasmi mwaliko kwenye harusi ya bro wangu. Itakuwa next Sunday. Wewe tulifurahi vibaya mno. Kwanza hatujawahi kupewa mwaliko wowote wa event yoyote ile. Yaani ile ndio ikawa event yetu ya kwanza tangu tufungue bendi yetu miezi mitatu sasa. Thank you so much, nilisema nikiachia tabasamu pana. I like your voice, alisema yule jamaa. And me, alidakia Minyi. Wote mnaimba vizuri sana, ila huyu ni the best, alisema yule jamaa handsome. Nawachia contact zangu, then tutaongea malipo na kila kitu. Alitoa kadi yenye namba yake na kunipatia mimi. Kadi ilikuwa na namba, na kwenye kadi kulikuwa na namba na jina limeandikwa Mr. Albert. Nipe nione, alisema Minyi na kukwapua ile namba, nikamwachia bwana. I wish you all the best, alisema jamaa na kuondoka. Tulifurahi hatari jamani, tukajua tunakwenda kutengeneza pesa ya kutosha huko. Jamani, Amara, mimi nimempenda yule kaka. Sikujua kama atakuwa humble namna ile, alisema Minyi. We dada ushaanza uhuni mapema yote hii, alidakia Asia, rafiki yetu mwingine. Subiri ya kutongoze binti, sio kujipeleka peleka hadi mwanaume agundue unampenda, nilimwambia Minyi ambaye alikaa kimya. Basi katikati ya wiki yule jamaa hakuwahi kuja tena kwenye events zetu. Lakini tulikuwa tunawasiliana na akatuambia atagharamikia kila kitu, nguo, viatu na kadhalika. Na akasema atatulipa milioni 3 per event. Basi akatupa location, sehemu ya kwenda kupima nguo. Hao tukaenda tukapima na kujiandaa na hiyo harusi. Ilipofika Jumamosi, kila mtu tukani akawa tayari, vazi ya kanisani na ukumbini pia. Jumapili asubuhi tukajiandaa na Mr. Albert akaja kutuchukua hao hadi kanisani huko ndoa inakofungwa. Hello. Tukafika kwa kuchelewa kidogo, tukakuta siti zimejaa. Hatuwezi kukaa sehemu pamoja. Sasa kulikuwa na kiti kimoja, yani kitu kimoja kimoja. Sehemu tofauti, ikabidi kila mtu ajipenyeze anapoweza kakae. Mimi sasa nikaenda karibu na mbele palikuwa na kiti. Mwanzoni kabisa mwa laini nikakaa. Ile nimemaliza tu kukaa nainua kichwa na shangaa bwana harusi ananiangalia vibaya mno. Yaani macho yake yote, yaani macho yake mahaba. Bwana harusi alikuwa ni balaa, bonge la handsome kuliko hata Albert. Halafu mrefu, ina rangi nyeupe. Alo, I was like, oh. Jamani, hata mimi mwenyewe nilivyoona lile jamaa nikasema wallahi kuna wanawake wana bahati kubwa sana jamani hapa duniani. Kitendo cha kuolewa na jamaa kama lile ni bonge la bahati aisee. Oyae, yule mwamba haelezeki kwa mdomo ni nini, ngumu sana ku explain how he is. Jamaa alikuwa ananiangalia vibaya mno, baada nikakosa kujiamini sasa. I was like, kwa nini nimejinyea au? Nikajinusa kwa kama niko sawa au la, labda nguo zangu zinanuka mavi, maana sio kwa macho yale. Oh, kumbe niko sawa.
Ila nikaja kugundua the man alikuwa ananiangalia kwa macho very romantic. Yaani macho ya mahaba. Nikapotezea nikasema labda ndo macho yake alivyo. Basi ndoa ikafungwa pale. Vidada vitatu tukaitwa mbele tuimbe. Mimi na home girls wangu hao tukapanda stage na kuanza kushusha voko za maana. Oyae, ule wimbo ulikuwa ni balaa. Mimi ndo naanza, then wanabakia wenzangu. Niliimba ise. Watu kama wote wakaja na mihela kunimwagia. Wa! Yaani cha ajabu sasa. Mwishoni kabisa namuona yule bwana harusi akiinuka na kutoa wallet yake mfukoni. Akaja mpaka mbele yangu. Watu wewe, si unajua vibe za kwenye harusi eh? Jamaa akachomoa wekundu wa 4. Akanipa mkononi. Nilidhani ataondoka baada ya kunipa pesa. Ila cha ajabu sasa, akasimama pale pale na kuendelea kunitazama usoni. Oh my God. Watu oya wakajua wimbo umemgusa mwamba. Wimbo wote ulikuwa unasema let love lead, be one soul till death. Jamaa akatoa wekundu wa 4 tena akanipa mkononi. Watu wewe. Guys. Jamaa akanisogelea. Akasogea kabisa nilipo na kusema maneno haya. Akaniambia sijawahi kukutana na binti mrembo kama wewe. Kweli sijawahi. Sijui unaitwa nani, ila nilipokuona tu nikajua wewe ni soulmate wangu. Wewe ni mke wangu. Jiandae kwa hilo. Mimi he? Jamani, nilitoa macho. Jamaa alisema kisha akatoa wekundu wawili akawapatia home girls wangu, kila mtu 10 10. Halo, niliganda kama nimewekwa kwenye freezer. Sikuelewa what's going on. Huyu mtu anamaanisha nini kusema maneno haya? Usi anaoa na mkewe ni mrembo kupita kiasi. Yaani pisi anayoioa ni nzuri kuliko hata mimi. Home girls wangu walisikia pia yale maneno aliyosema yule jamaa. Yaani hamwezi amini, confidence yote ya kuimba ikaisha pale pale. Sauti ikaanza kugoma kutoka. Nikajikaza kijike ili tu tumalize kuimba salama. Tulimaliza kuimba ise, sikuweza kukaa pale ndani tena. Moja kwa moja mpaka nje nikaenda garden na kukaa. Hivi naota au ni real? My God. Yule kaka yuko timamu kweli? Yaani siku yako ya furaha unaifanya kama ya kawaida namna ile? Amewezaje kuni... Nilishindwa kuongea wala kupata majibu. Nitafakari sana maneno yake. Baada ya kukaa kwa muda mrefu pale nje, nikiwa peke yangu nimeinama, nikawa nahisi kuna mtu anapiga hatua kunifuata. Nikainua kichwa kuangalia who is coming. Sikuamini macho yangu aise. Baada ya kumuona, nilipoinua macho yangu nilikutana uso kwa uso na Albert, yule kipenzi cha muziki. Akanambia uko sawa madam? Nikamwambia no, siko sawa na nataka kuondoka. Akanambia why madam? Mbona mapema sana? Na kumbuka una session nyingine ya wimbo baada ya ndoa. Nikamwambia naondoka kwa sababu siko sawa. Please madam. Au pesa haitoshi. Please don't go. Stay here. Kwa ajili ya bro wangu, ni siku yake leo na amependa sana uimbaji wako. Please usiondoke, alisisitiza Albert. Nilimwangalia sana Albert, laiti kama angejua what's going on, asingesema haya yote. Yaani nilimtizama sana. Is your bloody brother? Nilimuuliza. Akanambia yes madam. Huyo bro akitoka yeye nafuata mimi, alisema Albert. Okay, nitakuwepo siondoki, nilisema nikiinuka kurudi ndani. Nikamwacha Albert pale pale nje. Nafika tu ndani nakuta ndo wanamaliza kufungishwa ndoa, wanajiandaa kutoka. Nilikaa kwenye kiti changu. Jamaa haliachi kunikodolea macho ise. Mpaka nikaboeka sasa. Sasa hiyo ndoa itakuwa productive kweli? Mwanaume hata honeymoon hajaenda, anakodolea macho wageni waalikwa namna hii guys. Nilijiuliza sana. But anyways, Nikatulia zangu nikimwacha amekodoa macho yake kama panya kabanwa na mlango. Harusi iliisha na tukachukuliwa kurudi saluni kubadili nguo kwa ajili ya ukumbini. I say, home girls wangu walinotice kwamba nilivurugwa. Tukiwa ndani ya gari nikasikia take it easy. Take it easy. Take it easy. Amara, achana naye. Wanaume ndo walivyo, alisema Asia. Basi wao ananiambia vile kwenye siku yake. Tena in front of the mass. Kwa nini nasema vile? That man is mad or? Nilimuuliza Asia. Labda wewe ndo soulmate wake, huwezi jua. Take time, mtajua who is deserve to be a wife to him, alisema Minyi. Niliwaangalia tu na kutulia. Tulifika saluni, tukashuka na kuingia ndani. Hamwezi amini, kumbe hapo saluni tulipo ndo hapo hapo bibi harusi alikuwepo akipambwa kwa ajili ya kwenda ukumbini. Nilipomuona tu nilishtuka kidogo. Cha ajabu bibi harusi aliponiona aliinuka kwa bashasha sana. Niacheni jamani, niacheni kwanza, akiwaambia wale wapambaji. Akainuka na kunifuata akanipiga hagi moja matata sana. Jamani, unajua kuimba. Umenibariki kupita kiasi. Come on. Nakupenda sana we dada. Yaani umefanya siku yangu ya very happy, alisema akinikumbatia na kunipiga makisi hapa jela uso. Mimi sasa jamani. Nikamwambia asante sana madam, ndo kazi yangu. Nilikuwa naachia tabasamu but halikuwa pure kabisa, yani fake smile. Yani niliumia sana baada ya kujua huyu dada ni mwenye upendo sana. Nilijutia maamuzi yake ya kuolewa na yule jambazi, ila nikasema ya Mungu ni mengi. Unajua nini? Nilishindwa kuja kukutunza pale kanisani. Sikuwa na wallet. Nipeni wallet yangu jamani, fast jamani, alisema bibi harusi, na wallet ikaletwa pale. Akatoa wekundu 15 akaniwekea kwenye ziwa. Ni jamani, imagine being me, ungefanyaje kama ni wewe? Ungemwambia mume wako ananitaka, au ungekausha na kupotezea kama mimi? Jamani, hata sielewi. Nilimshukuru sana sana sana, na akasema watakuwa na after party kesho, anaomba tusikose kuwepo, tumuimbie ili ndoa yake ibarikiwe tena na tena. Nilikubali tu, sasa nitafanyaje jamani? Sasa wakati tunapambwa, kumbe bwana harusi na timu yake wakawa wako tayari, wakaja na gari na kushuka akaingia saluni. Come on, alisema bwana harusi baada ya kuniona na akaanza kunifuata nilipo. Oh guys, yani nilitamani kupaa. Hivi nyie mnamuelewa baba? Yaani mimi bwana harusi mimi hata simuelewi guys. Sijui ana shida gani jamani. Yaani guys, nashindwa hata nisimulie nilipatwa na hali gani yani. You know, unaweza kumuona mtu ukatamani inaita yani ardhi ipasuke ikufukie. Jamani. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu. Tukutane katika sehemu ya pili, tujue nini kilijiri. Amara wetu atafanyaje kashapendwa na bwana harusi. Yaani siku ya ndoa Amara kapendwa. Oh guys. Jamani asanteni. Mimi naitwa Trisha. Tukutane kesho tujue nini kilifuata katika sehemu hii ya pili. Asante.